Walimu wengi wazuri, wazoefu na kwa namna moja au nyingine bado wanashindwa kupata nafasi kwa kushindwa kujua ni wapi wanahitajika katika muda huo, na wakati mwingine kujitokeza tatizo la ugumu katika makubaliano kati ya walimu na shule husika. Pia kwa upande mwingine, walimu hujitahidi kutafuta shule nzuri kwa muda mrefu, lakini hushindwa kufikia kutokana na kushindwa kukubaliana malipo baada ya kufaulu usaili. Kutokana na sababu hizo na nyingine nyingi, Teachers Junction tupo hapa kwa ajili ya kutatua matatizo hayo kati ya shule yenye mahitaji, yenye uhitaji wa walimu ili kuwezesha kupata walimu wenye ubora kwa gharama ambazo wanaweza kuzimudu na kwa muda mwafaka. Interschool Exam and Consultants imeanzishwa mwaka 2017 na imefanikiwa kufanyika katika shule 12 ndani ya Tanzania hii, na ndio mara ya kwanza kufanyika ambapo tunatoa zawadi kwa wanafunzi kama motisha ya kuongeza juhudi kwa masomo yao. Interschool itafanyika mara tatu kwa mwaka, ambapo ni mwezi wa tatu, mwezi wa tano na mwezi wa nane. Pia Interschool Exam and Consultants imefanikiwa kudhibiti tatizo la uvuzaji wa mitihani, wizi wa mitihani na imeongeza ubora wa mitihani kwa kuweka uaminifu na shule, ulinzi kati ya mitihani yetu, vifungashio salama vya kubebea mitihani pamoja na ubora wetu wa mitihani kutokana na kutungwa mitihani na walimu waliokuwa bora, wazoefu na waliokuwa makini kwenye kazi zao. Interschool Exam and Consultants pia hutoa ushauri na zawadi katika shule bora na shule ya mwisho kwa ushirikiano wa pamoja na walimu wa shule hizo kuhakikisha wanazidi kuboresha elimu, mbinu za ufundishaji na ili kufanya vizuri zaidi katika kitaaluma.
Katika swala zima la utoaji wa taaluma kwa nchi yetu limekuwa linakabiliwa na mambo mengi sana ambayo yote hupelekea kukwamisha ndoto za vijana wetu ambao ndio wajenzi na walezi wakuu wa taifa letu lijalo. Nawapongeza sana kwa juhudi zenu za dhati katika kunuia kuinua tasnia hii ya elimu hapa nchini kwetu na kuandaa taifa la vijana watakaoleta ushindani ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu kama si dunia nzima. Kwa walimu walioamua kushiriki na taasisi hii binafsi ya Teachers Junction katika kuandaa mitihani hii kwa lengo mahususi la kuwapima vijana wetu, kuwaweka kwenye mstari sahihi kitaaluma na hivyo kuandaa taifa la vijana watakaoleta maendeleo katika nchi yetu. Wazazi pia tuna mchango mkubwa katika kuhakikisha vijana wetu hawa wa shule za msingi wanafanya vizuri katika masomo yao. Hivyo ningependa kutoa rai kwa wazazi na walezi wenzangu wa watoto hawa kuhakikisha tunatoa ushirikiano wa kutosha kwa shule na walimu wa watoto wetu. Pia tunatakiwa kuwafuatilia kwa ukaribu sana watoto wetu, hasa katika kipindi hiki chenye changamoto kubwa sana za kukua kwa teknolojia ambayo imekuwa tishio la maadili kwenye jamii yetu. Ni matumaini yangu kwa kupitia sherehe hizi za kukabidhi zawadi kwa vijana wetu, basi itakuwa ndio mwanzo wa kuleta changamoto za kiushindani kwa vijana wetu na pia kuibua ushindani wenye tija katika kati ya shule na shule.
Mimi kama mmiliki mojawapo shule, kwa kweli nimefurahishwa sana na tukio hili la kufanya mitihani ya pamoja ambayo limeandaliwa na wenzetu hao Inter Schools. Linatuwezesha sisi pia kama changamoto kuwapima watoto wetu na kuweza kujua viwango vyao, lakini kuongeza bidii, kwa sababu watoto wanapokuwa wanafanya mitihani kutoka shule mbalimbali na mitihani ambayo imetungwa katika system tofauti tofauti, inawafanya watoto waweze kushindana kuliko ile mitihani ambayo inatungwa shuleni pale pale na mwisho wasubiri mtihani wa taifa ambao ni mmoja tu, inakuwa kidogo haiwapimi vizuri. Hii mitihani ni muhimu sana na nashukuru waandaaji na sisi tumeshiriki vizuri na nashukuru watoto wangu pia nao wamefanya vizuri. Ni jambo ambalo ni jema kabisa pamoja na wadhamini. Tukifanya hivi tuna uwezo mkubwa sana kuinua viwango vya elimu kwenye sistimu yetu nzima, na kimsingi inaweka changamoto sana kwa watoto kushindana. Kwa mfano hizi zawadi zilizotolewa leo hapa Ni kichocheo kwa sababu zawadi hizi watarudi nazo kwenye mashule. Naamini kwenye shule yangu kule inakwenda kuwa kichocheo kimojawapo cha kufanya wale watoto wengine nao wafanye vizuri zaidi.
Najisikia furaha sana kupata ushindi kama huu, sikutegemea kama ningekuwa wa kwanza, lakini tu ni kwa neema za Mungu ameweza kuniwezesha. Chukua juhudi za kujiongeza, yaani kuendelea kusoma zaidi na zaidi, ili hata tukifanya mtihani mwingine nikaweze
Ufupi, kwanza tunashukuru kwa kila ambaye ametumia muda wake kufika hapa.
kuongoza. Nashauri huko alipo wakajipange kupambana na mimi.
Mshukuru pia Mr. Othman Ahmed ambaye ni mgeni wetu rasmi. Kwa nini tulianzisha Interschools Exams and Consultants? Kwa sababu ni kwamba shule tumekuwa tukifanya nazo kazi na shule zimekuwa zikijipima kupitia walimu wake, lakini tukaona pia kwamba kuna taasisi nyingi ambazo zimekuwa zikifanya mitihani, lakini tukaona maeneo ambayo baadhi ya taasisi zimekuwa zikishindwa. Tukaona kwamba kwa nini kama Teachers Junction tusianzishe Interschools Exams and Consultants ili hizi shule ambazo tunawapelekea walimu wakiwa wanafanya vizuri kwenye shule hizo, lakini pia kuwe na namna ya kuweza kuwapima, kwa maana walimu wanaandaa mitihani yao ya ndani na wanajipima kwa mitihani yao ya ndani, lakini kwa nini kusiwe na mitihani kutoka nje? Lakini pia hizi shule zimekuwa zikifanya sana mitihani kutoka nje na ni mitihani ya aina tofauti. Utofauti wetu sisi na mitihani kutoka nje ni kwamba sisi tulijaribu kuangalia maeneo ambayo ni mapungufu. Kwanza, mitihani imekuwa ikivuja sana. Sisi tukaja na system ambayo mitihani yetu inafika kwenye shule ikiwa iko seal, imefungwa kwenye bahasha maalum ambayo haiwezi kufunguka mpaka ifike shule. Na pia hatukuishia hapo, mitihani yetu sisi tumetengeneza usimamizi, kwa maana ya kwamba shule hatuwezi kumpelekea msimamizi mmoja. Shule ina madarasa partition manne, sisi tutapeleka wasimamizi wanne kama madarasa ni manne, wasimamizi watano kama madarasa ni matano, na wasimamizi watakao kwenda leo sio watakao kwenda kesho. Lengo lote ni kutengeneza tupate kile hasa ambacho tunakitarajia, ambacho tunataka tupate upimaji wa mwanafunzi kama ambavyo umekusudiwa. Lakini pia tukuishia hapo, pia baada ya mitihani kufanyika, tunaandaa ripoti na kuwapelekea shule. Tunafanya kitu kingine kinaitwa consultation. Shule ambayo haijafanya vizuri tunakwenda kukutana nazo tukiwa na walimu kutoka kwenye shule ambazo zimefanya vizuri, kwa maana ya kwamba tuangalie sehemu gani ambao wao walikuwa hawafanyi vizuri. Lengo kubwa la Interschools Exams and Consultants ni kutoa dhana ya ushindani na kuweka dhana ya taaluma kwa wanafunzi. Ndio maana kwamba kama mlivyoona, kila shule ambayo imefanya interschool imetoa mshindi. Kwa hiyo tumetoa ile hali ya kwamba katika shule 10 huyu ndio mshindi aliyofanya vizuri. Hapana, kila shule na mshindi, ili tuondoe dhana ya ushindani, then walimu waingize akili zao kwenye taaluma. Kila mwalimu afundishe vizuri ili mwanafunzi wake afanye vizuri, atakuwa mshindi. Tofauti itakuwa amefaulu katika wastani gani. Ni kwa mara ya kwanza inafanyika hivyo na shule zimeona ubora wetu. Kwa hiyo tunatoa pia wito kwa shule nyingine zote kuweza kujiunga kwenye Interschools Exams and Consultants. Tunaamini tuna zawadi nyingi kwa ajili ya kuhamasisha wanafunzi, lakini pia tuna mikakati mizuri ambayo tunaamini kwamba itatufikisha kwenye malengo tunayotarajia.